Habarini za wakati huu. Kwenye video hii nitaenda kuonyesha jinsi gani unaweza ukatengeneza sticker hizi GIFs za hizi ambazo watu tunaziona kwenye WhatsApp. Unafahamu kabisa unapokuwa una chat na mtu unaweza ukachat naye na kuchat naye na kuchat naye na kuchat naye. Mwisho wa siku unaweza ukatumia emoji za style kama hii, emoji zote zile kunogesha maongezi yako. Lakini pia kuna GIF kama GIF hizi hapa. GIF mbalimbali. Lakini pia kuna option ya stickers. Sasa kwenye stickers ya hapa kuna recent, hapa zipo, hapa zipo, inategemeana hizi sticker umezitolea wapi, na zipo ambazo zipo zimejengwa WhatsApp. Sasa mimi nitaenda kukuonyesha jinsi gani unaweza ukatengeneza nini, ukatengeneza stickers, sticker picha yako na kadhalika. Tunaona kama hii hapa ni sticker ya picha yangu. Haya, hii ya rafiki yangu. Haya, kuna nyingine hii hapa, hii ni video ya mwanangu na yenyewe nilitengeneza tu. Unaona? Kwa hiyo nitaenda kuonyesha jinsi gani unaweza ukatengeneza. Kitu cha kwanza, ili uweze kutengeneza hizi sticker, inatakiwa utumie application za kutengenezea sticker, na kuna application karibia kama tatu hivi za kutengeneza sticker. Kuna application zipo nyingi, zipo nyingi sana, zipo nyingi sana, na zote zinapatikana kwenye Play Store. Kwa hiyo utategemeana wewe unahitaji kutumia application ipi. Kwa haraka haraka nitaenda kugusia kwenye kila application unaweza kutengeneza vipi hizo stickers na kuzitumia. Application ya kwanza ni hii inaitwa Sticker Creator. Ukifungua kwenye Sticker Creator utakuja hapa penye create sticker, na baada ya hapo utaamua add emoji au add picha au chole au add neno. Labda nitakuja kwenye add image. Alafu baada ya kuwa nime add image pale, nitakuja kutafuta picha yangu ambayo nataka nitengenezee sticker. Nitachukua labda hii hapa, na baada ya hapo utai resize kwamba iwe na ukubwa kiasi gani hiyo sticker yako, labda pengine iwe hivi. Utaamua hapa chini iwe katika mfumo wa circle au mfumo wa nini, mfumo wa rectangle. Baada ya hapo utabonyeza alama ya tiki, na mwisho wa siku unaweza kaamua uongeze ukubwa au upunguze. Ukipunguza inakuwa kadogo sana, kwa hiyo ni bora utengeneze sticker yako afu au picha yako uijaze kwenye box kama hivyo. Uijaze kwa staili kama hiyo. Baada ya hapo utabonyeza pale juu, na huku chini unaweza kufanya vitu mbalimbali, kuedit, kuigeuza, kuiresize color na vitu kama hivyo vingine vingi vingi sana. Utatia alama tiki pale, utabonyeza pale juu penye icon ya save, na baada ya hapo utasave sticker au save draft. Save draft ni kwamba labda pengine unataka baadaye uje uendelee kuiedit, ila kusave sticker maana yake ndio unakuwa unaisave na download yani. Na baada ya kuwa umeshaisave moja kwa moja utaletwa kwenye WhatsApp ili uweze kuishare. Kwa hiyo kama ina vibe basi itaenda viral, itatrend, watu wataitumia sehemu mbalimbali. Kwa hiyo labda pengine mimi nataka niishare kutumia wapi? Kwenye WhatsApp ya kawaida, sio WhatsApp business. Nitakuja hapa just once. Niambie isha kwa added. Maana sasa nikifungua kule kwenye WhatsApp nitaweza kuiona hiyo sticker yangu niliyoitengeneza. Nikija hapa kwenye icon hii hapa, nitakuja pale. Sasa mara nyingi sticker ambazo tunakuwa tumezitengeneza zinakuwa zimejipanga hapa icon za application ulizotumia. Sasa kwa mfano application ya Sticker Creator, icon yake kama mnavyoiona ni hii hapa ya Sticker Creator. Tunaona ina picha ya mtu katikati ametoa macho. Ukija huku na hapa utaona hivyo hivyo, utaiona picha niliyoitengeneza, au sticker niliyoitengeneza hii hapa. Hii hapa. Kwa hiyo unaweza ukaituma hivyo kwenye group ukamtumia mtu. Kwa hiyo kama ina vibe, kama ina maneno juu yake, kama ina hamas fulani inakuwa inavutia, basi watu wataendelea ukituma kwa mtu hivi na mtu anaichukua, ataadi pale nini? Ataadi to favorite. Kwa siku nini inakuwa sticker ambayo inatembea sehemu mbalimbali, itafika India, itafika Marekani na kadhalika. Lakini application ya pili ya kutengeneza sticker ambayo unaweza kuitumia ni application Inaitwa Sticker Maker hii hapa. Kwa hiyo utaifungua application yako ya Sticker Maker, na uzuri wa hii application ya Sticker Maker, kuna sticker ambazo tayari zishatengenezwa na hii application, lakini nyingine unaweza ukazitengeneza wewe mwenyewe. Kwa hiyo kwa mfano kuna hizi hapa za love, kuna hii trending memes, kuna memes ambazo zina trend. Unaweza kaangalia hapa uichukue ipi. Kama umezipenda hizo trending memes, utabonyeza pad to WhatsApp, zitaanza kujidownload hizo sticker, na zikishajidownload utaamua ziweke kwenye WhatsApp ipi. Kwa hiyo utafungua hapo kwenye WhatsApp yako, utabonyeza add. Kwa hiyo zishakuwa zimeadiwa kwenye WhatsApp tayari, na huku kuna nani mbalimbali. Kwa hiyo kuna stickers nyingi, kuna Korean movies, Tom Jerry, cricket, vitu kama hivyo. Zipo nyingi sana. Sasa ukiamua kutumia application hii kutengeneza wewe mwenyewe, utakuja pale katikati penye alama kujumlisha. Mwisho siku utaamua uadd image au uje uadd video. Labda pengine mfano nitolee kwa add video. Video tutakayo add hakikisha haizidi dakika moja. Labda nichukue video iko wapi? Nichukue video hii hapa. Nichukue hii hapa. Utaamua ongeze hapo, labda pengine unapataka hapa. Baada hapo utabonyeza pale juu palipoandikwa done, itakuwa ina convert, itaanza kuconvert. Na baada ya kumaliza convert, utaamua usave wapi. Utabonyeza hapa pengine pale penye made, au kama una jina jingine utaliandika pale kwamba sticker yangu unataka ni save kwenye folder fulani. Sasa na hii hapa ni minimum 3 stickers. Kwa lazima utengeneze sticker nyingine tena ili unapokuja kuziadd unaziadd kwa pamoja. Labda nije nitengeneze nyingine tena. Baada ya kuitengeneza hii na yenyewe nita save pale palipoandikwa made. Tayari hapo zitakuwa tatu. Kwa tayari sticker zipo tatu hizo hapo. Utabonyeza hadi to WhatsApp hapo chini. Na ndamua nijaribu kwenye WhatsApp hii hapa labda add. Kwa hiyo ukija kwenye WhatsApp sehemu ya kuadd sticker pale, utaziona sticker zako ambazo ushazitengeneza. Labda nichukue hii hapo, tulee mfano nije ni add iko wapi, utaziona hizo hapo. Unaziona? Kwa hiyo nikaamua nitumie sticker yako hii hapa. Unaona? Au pengine hiyo hapo. Au pengine hiyo hapo. Hii nilitengeneza tu ya picha ya kawaida. Bila shaka umepata kitu. Application nyingine ambayo unaweza kutengenezea sticker ni hii hapa ya sticker lai, na yenyewe ni vile vile kuna sticker ambazo tayari zimo. Kila sehemu pana sticker, hapa 20, hapa 15, hapa 15. Utaamua wewe uziadi. Kwa hiyo kuna trending, following, cute, zipo nyingi, zipo nyingi. Random, meme, reaction, Telegram. Wewe utaangalia sticker ambazo zinakufana, mwisho siku utazidownload. Unaona? Kama nyingine hii hapo. Fungua hapo utazikuta za style hiyo. Zinafunguka. Ukiamua kuadd WhatsApp, utaadi, unaendelea kuenjoy. Kama kutengeneza za picha yako au video yako, utabonyeza hapa chini penye alama kujumlisha katikati. Utakuja hapo animated. Animated ni ambayo sticker inakuwa kwenye motion fulani. Inakuwa kama GIF fulani. Kwa hiyo utachagua either video yako pale yote ile. Mwisho wa siku labda nichukue video hii hapa.
Utabonyeza done. Baada hapo utabonyeza pale palipoandikwa save. Baada hapo utabonyeza pale save, ita upload ile sticker yako. Mwisho wa siku sticker yako ishaonekana, unaweza kama add to WhatsApp, utajidownload hapo, tayari ishakuwa added. Kwa hiyo hata kuja kwenye WhatsApp yako huku sehemu pa kutazama sticker pale au emoji, pabonyeza, afu uje kwenye icon huku chini hapa, utakuja hapa juu, mwisho wa siku utaiona sticker yako hii hapa. Kwa hiyo yenyewe unaweza ukaitumia kama hivi, si unaona? Kwa hiyo ndio namna rahisi kabisa ambayo unaweza ukaadi ukatengeneza sticker zako ambazo za kutumia WhatsApp. Kitu ambacho unaweza ukakifanya sasa, unaweza pengine ukaamua ujikite kwenye hii biashara, ukawa unatengeneza stickers mbalimbali na unakuwa unauza. Labda pengine unauza stickers pengine 50 kwa shilingi 1000, unawatumia wale members, watu mbalimbali kwenye magrupu. Mwisho siku unatengeneza kipato. Na mimi nimejifunza kitu, hivyo usisahau kulike video hii, lakini pia kushare kwa marafiki zako. Lakini kama bado haujasubscribe kwenye channel hii, basi hakikisha umebonyeza button ya subscribe hapo chini na alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video mpya kila nitakapoziposti kwenye channel hii. Asante.